Bondia Deontay Wilder amedai kwamba Anthony Joshua na timu yake walifanya kila kitu ili kuepuka kupigana naye mwaka 2018. Bondia Anthony Joshua pamoja na Wilder walifanya mazungumzo miezi kadhaa juu ya pambano lao linalowezekana likawa ni tangazo la kumtangaza bingwa huyo wa zamani wa juu asiyepigika miaka 4 iliyopita, lakini hawakufikia makubaliano na hatimaye Wilder akaingia katika pambano na Tyson Fury. Kupitia mazungumzo aliyofanya na ES News kupitia Zemila, Wilder alisema kwamba timu ya Joshua haikutaka kupigana naye hapo awali kwa sababu kila mtu alimchagua yeye kupigana. Ndondi ni biashara. Nipo hapa kusema ukweli, ukweli wote na si chochote isipokuwa ukweli. Sina sababu ya kusema uongo katika mchezo huu, lakini baadhi ya watu wanachagua kutoamini ninachosema ninaposema ukweli, alisema bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 36. Kila mtu alinichagua nipigane na Joshua, na hiyo ndio sababu timu yake, yani timu ya Joshua, hawakutaka kupigana nami hapo awali. Ndiyo, hiyo ndio sababu. Bondia Deontay Wilder anadaiwa kufikiria kustaafu baada ya kupigwa na Tyson Fury, lakini atarejea tena ulingoni kwa mara ya kwanza tangu Oktoba mwaka jana alipopigana na Robert Helenius katika ukumbi wa Barclays Center wa Brooklyn Oktoba 15. Ushindani wa Marekani huyo na Joshua unaweza kufufuka ikiwa atashinda, na mwelekeo wa bondia Anthony Joshua hauko vizuri sana baada ya kupigwa mfululizo na Alexander Usyk. Nini maoni yako juu ya kauli hii ya bondia Deontay Wilder akidai kwamba Anthony Joshua na timu yake walifanya kila kitu ili kuepuka kupigana naye mwaka 2018? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.